Nazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Karibu. Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya mfumo wa tiba ya misuli, yani physiotherapy kwa kimombo, ambayo kauli mbiu yake ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutunza afya yao. Kadhalika, maadhimisho ya mwaka huu yanaangazia maumivu katika sehemu ya chini ya mgongo na vile vile mchango wa wataalamu wa kimwili, yani physiotherapist, katika kuimarisha afya ya wanaopatikana na changamoto hiyo.
Wataalamu wa kimwili wanasema kwamba maumivu ya sehemu ya chini ya mgongo ni mojawapo ya vitu vinavyochangia ulemavu ulimwenguni. Takwimu kulingana na shirika la afya duniani WHO inaonyesha kwamba zaidi ya watu milioni 600 wanaishi na maumivu hayo, jambo ambalo linasalia kuwa tatizo kuu kwa afya ya umma. Na ili kuimarisha afya ya umma, maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya mfumo wa tiba ya misuli yanaangazia jinsi ya kuepuka maumivu ya sehemu ya chini ya mgongo.
There are times I couldn't drive my own car. There are times I couldn't even lift my cell phone because of the pains. And it was very frustrating in the past because even sleeping was a problem.
The source of the pain could either be spinal, where you look at all the causes under the spine, basically the bones, the spinal cord and the ligaments, the nerves, okay, and the muscles around it. Or non-spinal causes. You can have a hip pain which is radiating to your back, and you might think it's actually a back pain.
Mara nyingi mfumo wa tiba ya misuli husaidia waathiriwa wa maumivu hayo kama vile ndolo kuweza kuimarisha afya yao kwa jumla kwa kupokea aina mbalimbali za tiba hiyo ambayo hulenga kulegeza misuli na kukabiliana na maumivu hayo kwa jumla.
When they come, we manage pain, and then we also educate them on posture. We educate them on lifting techniques.
Wataalamu wanaonya kwamba aina mbalimbali za majeraha na maradhi yanaweza changia katika maumivu hayo ya sehemu ya chini ya mgongo. Nazo zinajumuisha matatizo ya misuli, ukosefu wa mazoezi, magonjwa ya msingi kama vile arthritis na osteoporosis, kazi inayohusisha kunyanyua vitu vizito, miongoni mwa sababu zingine. Kadhalika, ili kuzuia maumivu hayo, wanashauri kwamba ni sharti mtu afanye mazoezi mara kwa mara, kuinua vitu kwa usahihi, kuzingatia uzito wako na jinsi unavyoketi, miongoni mwa tahadhari zingine. Gloria Milimu, KTN.